Apple ni moja ya kampuni ambayo imekuwa ikisemwa sana kuhusiana na vifaa vyake vya iPhone na iPad kutofautiana na vifaa vingine, hasa katika upande wa chaja. Lakini taarifa njema ni kuwa kampuni ya Apple tayari imekiri kuwa itaanza kutumia chaja zenye tundu, yaani Type C, japokuwa timu nzima ya kampuni hii imeonekana kutokuwa na furaha juu ya uamuzi huo. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini kampuni hii inalazimika kufanya maamuzi ambayo hata wao wenyewe hawayapendi, kwa maana hawafurahishwi nayo. Lakini utagundua ni kwamba kinachofanya hivyo ni sheria na maamuzi ambayo yamewekwa na nchi za Ulaya. Kwa nchi za Ulaya imepitishwa kwamba simu zote zitahitajika kutumia aina moja tu ya chaja ambayo ni chaja aina ya USB Type C. Na mpaka hivi sasa kuna hatihati swala hili likawezeshwa mpaka katika kompyuta mpakato, yaani laptop zote, mpaka kufikia mwishoni wa mwaka 2026 kuna uwezekano wa laptop zote kutumia chaja aina moja, yaani Type C. Licha ya kampuni ya Apple kuwa mbishi katika kipindi cha muda mrefu, lakini hivi sasa hakuna namna, kwa maana tayari sheria zimeshapitishwa na hivyo watalazimika kutumia aina moja ya chaja kama vile zinavyotumika katika aina nyingine za simu, mfano Samsung na aina nyingine mbalimbali za simu ambazo zinatumia chaja ya Type C. Hivyo ningependa kusikia kwako, hasa kwa wewe mtumiaji wa iPhone. Je, wewe ungependa kutumia chaja za Type C katika simu yako? Tudondoshe komenti yako kupitia mitandao yetu ya kijamii na endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.